Yeah.
Kwamba lengo la Khaligraph sio baya, lakini sasa kwa the way amewasilisha imekuwa ni kama vile ame disrespect, yani ameonekana kama amedharau.
Yeah. Mm. Yeah, oh, tutuambiaje watu hatujui kudrip. Yaani unajua even to drip in.
Ni kwamba how man, even my girl here is dripping, eh?
Oh yeah.
And it's not my eyes. Okay.
Right.
Wa kwanza kwa swaga kama zake tunaweza kumweka Young Lunya.
Mm. Yeah, Mbuzi.
Wa pili tunaweza kumweka Rosalie, still she's a rapper hata kama yeah.
E, yes, yeah.
Lakini pia tunaweza kumweka One the Incredible, umeona eh?
Okay. Oh yeah. Ah.
Yeah, alafu kuna mtu mwingine kama vile
Mm. Darasa.
Darasa. Man, give me a five, man. Yeah. Anaweza kajaribia kwa sababu Tanzania unajua ni nchi ambayo ni moja kati ya nchi ambayo ina support muziki wa Kenya. Kwa hiyo tunategemea pia Khaligraph kuja Tanzania kufanya shows.
Yeah, that's true.
Kwa kitu ambacho amekiongea, sio tu wasanii, hata pia mashabiki wanaweza wakamvimbia kuja.
Yeah. Mm. Yeah.
Yaani kama akiwa na show huku, hata tu media tours watu wanaweza wakamvimbia, unajua.
Mm. Yeah. Okay.
Na alikuwa hana lengo baya. Yaani ni atengeneze tu neno kwamba maybe let's do challenge.
Mm.
No, challenge ingeacceptiwa.
Mm. Yeah.
Kama alivyotoa Yes Bana. Man, okay, na Lunya alikuwa na react, unajua.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa angefanya kwa namna ambayo ilikuwa ina maudhui mazuri kwa watu, yani tungechukulia poa, lakini amekuja kwa njia ambayo inaonekana kabisa bwana amedharau, yani nyie wakunyaa.
Okay.
Yo, inakuwaje? Mimi naitwa Lisi K, niko na Zakusha De La Cruz. By the way, leo pia tuna mjadala kuhusiana na swala ambalo limeibuka mtandaoni, imetrend siku ya jana baada ya interview ya Khaligraph Jones, rapper kutokea Kenya, kuibua mambo na kusema kwamba Tanzania hakuna rappers wakali.
Oh, sure thing. Mhm. Hakuna marappers wakali. Yani, so Khaligraph Jones amenyanyuka, alikuwa akifanya moja kati ya interview na kusema kwanza wasanii tuisikilize.
Tuisikilize na hisi before hata kuendelea. Yeah.
Ah, okay, sawa.
Pray tusikilize kidogo.
By the way, tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Hata ukienda kwa event ya nini ya za hizo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili.
Watu wangai.
Hey, tulienda pale nini pale nini, wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here, we swagging, nigga. What do you mean, bro? So respect that buda.
Yeah, anakwambia sisi a dripping, no, no dripping, no swag.
Yeah, wasanii wa kibongobongo wa drip kama Wakenya wanavyo drip.
Yeah.
Alafu sasa kitu kingine alichokiongea Khaligraph ni kwamba wanaongea kilaini laini, yani anakwambia nigga we drip.
Rapo anamwambia mambo, anakwambia poa.
Yes. Anakwambia poa, anaongea tu kipolepole. Yani kwanza ukiwa na himba hip yes, lazima una swag afu unaongea slang fulani hivi kuonekana yes, this is real hip hop.
Hamna swag in short. Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Kabla ya kuanza kudiscuss, unakubaliana na hichi ambacho amekiongea Khaligraph? Hatuna yani rappers wa Tanzania hawana swag.
Hapana, rappers wana swags kinoma. Tena ukizungumzia marappers ambao wana swag hata kwenye kuongea wanaweza kukuongelea kitu hata usielewe amezungumza nini. Ni marappers ambao wanatokea A-Town.
Kwa mfano nani?
Kwa mfano Dogo Janja pia si rapper?
Yeah.
Dogo Janja anaweza kaongea kitu ambacho
Wana nature, yani kitu ambacho labda Khaligraph ambacho hajaelewa ni kwamba rappers wa Tanzania wanaweza kaongea kwa sababu wana ile nature yetu.
yani wana
Kama Dogo Janja ukimsikiliza anaweza kaongea kitu cha kihuni kwa lugha yao wenyewe, yani kichuga chuga zaidi.
Yeah.
Lakini
Lakini pia kitu kingine ambacho mimi naweza nikamcorrect Khaligraph Jones. Of course yeye ni rapa mkali, lakini pia wasijisahau 254 kule wanaongea Kiswahili pamoja na Kiingereza, lakini hapa 255 sisi tunaongea Kiswahili tu peke yake. Kwa hiyo huwezi ukamkuta rapa anaongea na mtu wa kawaida au hata na mtangazaji, hiyo nimekuuliza mambo vipi, and then anaweza kuniambia I'm cool man, yo, you know what I mean.
Sawa.
So hivyo.
Tusiende kwenye kubase sehemu ukaonekana oh anatetea wanajifanya wazalendo, no.
No, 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 no.
So tunarudi kwenye point kwamba hii mada imekuwa sasa hivi na rappers by the way kutokea Tanzania wameanza kureact na kuanza kumkandia sasa hivi Khaligraph Jones baada ya kusema kwamba hawana swag, lakini pia mziki wao uko down.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa kuna baadhi ya makaburi yalianza kufukuliwa yeah.
Okay. Yes, ya kwanza kabisa baada ya hii clip ya Khaligraph Jones kuendelea kusambaa sasa kwenye mitandao, wasanii wakaanza kumhataka kwa kujibu tu kwenye comments nini. Khaligraph akasema you know what, sio issue. Akaingia tena Instagram na akaachia hii video hapa.
Muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio mmenini. I challenge you guys. Wase wa TZ na wa challenge, nimepatia challenge. OG amesema. Hebu so tuone venye kanaenda kukua. Si ndio? TZ Tanzania.
Kwamba ametoa challenge kwa wale watu ambao wanahisi sasa imewagusa.
Alafu sasa yes, akaendelea na caption akaandika nasikia Tanzania marapa wameshika moto. Hali You all have 24 hours to go to the studio and record. Msilale, mapiano bombo clark imeingia kwa kiwanja. Tupimane nguvu, you will be respect the OG.
Okay.
Kamaliza hivyo. So one of the rapper ambaye alianza like, yo, yeah, mnaongea nini?
Kureact. Yeah.
Yes, ni mtu mzima Rosa Ree, Rosa to the E, big shout out kwake. Alisema nani okay, hii ilipostiwa kwamba nani mkali kati ya Rosa Ree pamoja na Khaligraph Jones. Alichokiandika Rosa Ree, aliandika anasikia kuna mtu anajaribu kuvuka border. I'm the best rapper in Africa.
Okay.
Unaelewa?
Huyo ni Rosalie.
Huyo ni Rosa Ree. Na unakubaliana na Rosa Ree?
Sawa.
Tuta conclude, eh?
Tutajua mbele.
Okay. So majibizano yakaendelea tofauti tofauti, lakini pia yes, Lodice hapa ndo tunamtafuta.
Nilimwona Rodice pia amerecord. Yeah.
Lodice pia alikuja akazungumza. So Lodice yeye alizungumza, alisema hiki hapa.
Sema Kenya kuna marapa wakali lakini sio kali. Sema kwanza Khaligraph sio rapa Tanzania. Alafu hajawahi kula hata show moja Tanzania, hiyo inadhihirisha. Tunajua Kenya sisi tuna marapa tunawajua Johnny Kala Mashaka, Nyashinski. Respect, lakini Oji ni mtu tongue twister, hajawahi kutoa hata hajawahi kuweka namba moja kwanza Tanzania nchi hii ngoma yoyote. Alafu asitafute kiki, atupe missile. Tumwangalie saizi yake, maana Tanzania imejaa viwango. Kwa hiyo atupe, tumtafutie saizi yake, asitafute kiki. Uf.
Huyo ni Rodice anakwambia
Uff.
aseme atafutiwe size yake.
Yeah. Lakini pia kama unakumbuka, kuna msanii ambaye alishawahi kufanya ngoma na Khaligraph Jones.
Yeah.
Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize, sijui unaelewa.
Tembo jeshi.
Yes. So Khaligraph Jones aliposti, tunafahamu kuna tuzo ambazo zilitolewa juzi za EAEA, unakumbuka eh?
Yeah. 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 Yeah.
So Khaligraph Jones aliwin ngoma yake, alikuwa amemshirikisha Harmonize, ndio ilichukua tuzo. So alipost, yes, Nkwame, yeah, aliposti.
Kwame. Yeah.
So aliposti akasema unapologetic 100%, Kwame did that big thing, big shout out kwa Harmonize, akampa shout out na watu wote, sawa eh?
Yeah.
Sasa Harmonize alichokifanya, namjua Makonde, kiki itapitaje mbele yake?
Wewe ni ngumu.
Haiwezekani. So Harmonize alichokifanya, ali screenshot and then akapost kwenye Insta story kama tunavyofahamu uwanja wake.
Yeah. Yeah.
Akaandika, how I went so hard to give you the only award this year.
Yeah.
Sikujua you can feel that big and disrespect my brothers. You finally know all the rap inspired it is from TZ, bro.
Yeah.
Forget home. Don't forget home. Unawajua weusi. You forget about your daddy, Professor J. Your level is Lunya, Con Boy, Country Boy, and still wanakukalisha.
Yeah.
You can tell kupitia your collaboration. Relax, Hip Hop TZ, it is another level. Even we have a love from 254 Hip Hop.
Hapo akiwa anamaanisha kwamba anashangaa leo hii kwa kuidis, I mean, kwa kudiss rappers wa Tanzania, angalia kuwa wao pia wamemuinspire yeye kufanya muziki.
Yeah. Yeah. Yani yes, na pia nakwambia ni I work so hard kwa kuhakikisha nakupa hii collaboration mradi upate kitu kizuri and then unaanza kutaka kutukana.
Yeah, afu umekuja una disrespect brothers. Yani how can you do that?
Yes, that is
How can you do that?
yeah.
So mimi kwa upande wangu nahisi Khaligraph cha kwanza hana lengo baya, lakini kitu ambacho amekuja, yani amekuja kuwasilisha hicho kitu chake kwa muundo mbaya, kwa sababu lengo nadhani la Khaligraph ni kwamba kwanza anataka boost rap, I mean hip hop kutokea Afrika.
Okay. Okay. Nakubali.
Hapa namaanisha East Africa. Sasa Kenya na Tanzania wawe na competition, umeona, na hiyo itafanya pia muziki uendelee kuwa wa moto.
Yeah. True that.
Kama unakumbuka kipindi kile pale alitoaga ngoma yake ilienda sana, kulikuwa na competition like okay, Kenya wanajua ni mazishi, yani ilikuwa ni kitu ambacho kiliboost sana hata rappers wa huko wakaanza Kenya kumbe kuna vitu kama vile, na wakaanza kufanya vitu kama hivyo.
Unajua ni mazishi. Yeah. Yeah, sure.
Lakini pia tunaona hata nje kwa wenzetu hip hop imekuwa ni kama competition, unajua mvutano wa huku na huku.
Yeah.
Kama kipindi cha kina Tupac kuna West Coast, kuna East Coast, yani vitu kama hivyo. Ni kitu kizuri kwenye game, lakini kwenye upande ambao amekuja Khaligraph ni amekuja ku disrespect kitu ambacho Mwanzoni alikuwa akiwa proud nacho, kwa sababu kwenye interview moja ambayo alifika Tanzania alizungumza kwamba sisi, yeah, alisema kwamba Kenya bado kwa Tanzania, unajua eh?
Yeah. Yeah. Ilikuwa ni kwenye press conference if I'm not mistaken. Yeah.
Na huku kuna vitu vingi ambavyo wao pia bado hawajafikia levels.
Yeah, that's true.
Lakini leo hii ukiona anazungumza kwenye mitandao kusema kwamba Tanzania bado, ina maana unaona kabisa ni mtu ambaye kama ana search for attention ambayo sio attention mbaya, narudi pale pale, ni attention ya kutaka kukuza muziki.
Yeah. Lakini yeah. Pengine ameona mziki wa Bongo Flava kama vile unakufa, pia rap inakufa fulani hivi, unafunikwa na mapiano.
Lakini watu wengine pia wamesema, kama hapo umeona sema rappers wanaanza kuimba mapiano. Tumemwona Fid Q juzi kati amefanya collab na Chino Kid.
Yeah, Farid Kubanda. Yeah.
Nadhani hiyo imekuwa imetengeneza pia attention. Lakini ukiangalia pale Fid Q, man, he rap there.
Haja, yeah. He rap, hajaimba mapiano, yeah.
Ame rap, umeona? Yes. So bado yeah.
Lakini pia kuna mwanetu ambaye tunamfahamu Wakazi, apitwagi pia na jambo.
Ah.
Yani when you speak about hip hop, yani kuna namna level fulani hivi Wakazi waga anajiona.
Where?
So big shout out kwake sana pia.
Yeah, sure.
Lakini pia Wakazi hakuwa nyuma. Yeye alisema hivi, alianza "I will commanded any serious artist kumjibu."
Yeah.
Akasema uwezo unapimwa kwa kufanya na artist in the same record.
Yeah.
For the lack of better words. For the lack of better words. Khaligraph umekuwa ukiimba na kurap na Watanzania lyrics tactics and I mean techniques. Akasema we celebrate you as a successful kutoka EA, yani East Africa, ila haimaanishi mtu huku haimaanishi kwamba yani kwamba wewe ndo the king, sio, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yes, so hicho ndo alichokiandika kwamba akawa anaambia tu kwamba haumtishi mtu TZ Khaligraph.
Niliona pia comment, I mean DM ya Nai, unaweza ukaisoma pia
Yeah. Nai bana alimwambia kwamba anapoteza.
mnyama mkali Nai, female rapper by the way kutokea Tanzania pia.
Yeah. Hivi ni female rapper naye?
Ni rapper pia Nai.
Acha bwana.
Oh, kuna ngoma mbona kama unaanza kumchukulia poa Nai wewe?
No, I know, as far as I know, najua kwamba naye anaimba, lakini I never know kwamba yuko very serious kwenye rap.
Yeah. Mnyama mkali huyo rapper.
Sasa naye ameposti, I mean, alimDM na alikuwa na ukaribu pamoja na Khaligraph.
Yeah.
So akamDM akamwambia unapoteza mashabiki bro, kwa sababu alichokiandika vile amediss pamoja na Watanzania.
Kabisa.
Unajua?
Yaani ni kama the whole country like man you are down, no?
Yeah.
Sasa hicho mimi nilitaka pia nikizungumzie kwamba Khaligraph alichokifanya ni kwamba sawa, alitakiwa yeah.
Sikia Khaligraph alichomjibu first, alimwambia unapoteza mashabiki bro, akasema ni sawa but hip hop ya East Africa isogee mbele, watu wanalala sana.
Umeona? Narudi mwanzo kwamba lengo la Khaligraph sio baya.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kwa the way amewasilisha imekuwa ni kama vile ame disrespect, yani ameonekana kama amedharau.
Yeah. Oh, tutuambiaje watu watujue kudrip?
Ni kwamba how man, even my girl here is dripping, eh?
Yaani unajua even to drip in. Oh yeah.
And it's not right. My eyes. Okay. By the way, kwenye upande wa mashabiki nataka nizungumze kwenye upande wa mashabiki kwamba anaweza kajaribia, kwa sababu Tanzania unajua ni nchi ambayo ni moja kati ya nchi ambayo ina support muziki wa Kenya.
Lakini pia
Kwa hiyo tunategemea pia Khaligraph kuja Tanzania kufanya shows.
Yeah, that's true.
Kwa kitu ambacho amekiongea, sio tu wasanii, hata pia mashabiki wanaweza wakamvimbia kuja.
Yeah. Yeah.
Yaani kama akiwa na show huku, hata tu media tours watu wanaweza wakamvimbia, unajua.
Yeah. Okay.
Na alikuwa hana lengo baya. Yaani ni atengeneze tu neno kwamba maybe let's do challenge. No, challenge ingeacceptiwa.
Yeah.
Kama alivyotoa Yes Bana. Man, wakina Lunyo alikuwa na react, unajua.
Yeah.
Kwa angefanya kwa namna ambayo ilikuwa ina maudhui mazuri kwa watu, yani tungechukulia poa, lakini amekuja kwa njia ambayo inaonekana kabisa mbona madharau, yani nyie wakunya.
Okay. By the way pia kuna namna Wakenya huwaga wanamchukulia Khaligraph Jones.
Yeah. Yeah. Papa Jones.
CK, kama unakumbuka hapa nyuma kuna mzee fulani hivi alishawahi kufanya interview akasema kwamba Diamond ni vile tu ana bahati na anatumia masuala ya kiki, lakini Diamond hata akiwekwa hivi na Khaligraph Jones wakapelekwa pale Marekani, kama unaikumbuka hiyo story.
Yeah. Yeah. Yeah, I remember that.
Yes, kama hata akipelekwa pale Marekani hivyo akaambiwa aimbe, Khaligraph Jones ataondoka na kijiji kulikoni Diamond Platnumz.
Yeah.
So kinachomsaidia pia ni makiki. Kwa nikiangalia kuna namna ambavyo Wakenya wanakuwa wanamtazama Khaligraph Jones.
Yeah.
To be honest, ni rapper mkali, ni moja kati ya rapper ambaye namkubali sana kutokea pale 254.
Mkali sana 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 sana. Yeah.
Lakini pia TZ hatuna rapper, tuna marappers wakali.
Hiyo tuna rappers bro. Yani hapo kuna rappers kibao.
Yaani tuna marappers wakali kinoma.
Na ukizungumza kwa Khaligraph nadhani Kwa upande mmoja ama mwingine ni kwamba amejiongelea binafsi kweli, he got the swags. Ukianzia kwenye namna ya kurap, namna ya kuongea, lakini pia hata body language unaiona kabisa, man, that's a rap. Okay, mtu akisema I'm rapping, unasema yes.
Body alivyo anaonekana hip hop.
Yeah, ana hiyo akina 50 fulani imeonekana ile pale, lakini sasa amejizungumzia yeye, ameacha kuangalia kijiji chake hapa nyuma.
Yeah, amedis wa Bongo and then sisi tumeenda nadi.
Unajua?
Hivi unajua hivi wa Tanzania?
Sasa nikisema saizi nikikwambia za kusha nitajie rappers 7 wakali kutokea Kenya,
Yeah. Ah, nitaanza kutafuta sana.
utatafuta, lakini nikwambia mention 10 rappers kutokea Tanzania na utasema ah!
Yeah. I can more than that.
Unaweza kusema ule watatu hapana, mtoe mweke huyu kwanza. Umeona? Yaani kuna hicho kitu ambacho nadhani
Yeah. Hivi unahisi hapa 255 na 254 tunamsimamisha 254 pale Khaligraph Jones. Kibongo bongo tumsimamishe na nani?
kwa Tanzania wengi za kuisha wengi.
Yupi yani unajua sisi tuna marappers wengi.
Yeah.
So mmoja tu kumwambia bwana malizana na huyu.
Kwa mimi naweza nikamweka na the all time goat, naweza nikasema nikimweka tu hata na nani, huyu nani, kwa sababu ukiangalia miondoko ya Khaligraph, unyamwezi mwingi, unajua unyamwezi ni mwingi sana, kwa hiyo labda naweza nikamwekea hata tuseme, unajua ni wengi mpaka lazima nimweke nani sasa, mbona kama nitakuwa nawaonea.
Ya Khaligraph, yeah.
Labda nikutajie watu watano, usiniambie, yeah, afu wewe utachagua nani anaweza kafit.
Okay. All right. All right.
Wa kwanza kwa swaga kama zake tunaweza kumweka Young Lunya.
Yeah, Mbuzi.
Wa pili tunaweza kumweka Rosalie, still she's a rapper hata kama, yeah.
E, yes. Yeah.
Lakini pia tunaweza kumweka One the Incredible, umeona eh?
Okay. Oh yeah. Ah.
Yeah, afu kuna mtu mwingine kama vile
Darasa.
Darasa. Man, give me a five, man. Yeah, afu kuna mtu mwingine wa mwisho wa mwisho hapa tumweke
Kuna Young Killer pia.
Young Killer. Yani hata kina Salim Swag ndo wao.
Oh, kuna weusi pale hatujaamua kuwanyumbulisha.
Yeah.
You know.
So kwa swaga za Kiingereza miondoko hiyo tunao wengi wanaofanya, lakini kwa Kenya ukiangalia saa kuna Octopizzo, wapo wakina Nyashinski like, lakini man, waache ku disrespect bro.
Yeah. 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 Alafu unajua kuna kipindi Kenya waliendaga so far wakawaga hadi kuna mesha kutaga kwenye account ya Frida Amani, ni rapper tunafahamu pia anafanya vizuri.
Yeah.
Wengi wakawa wanajua the girl anatokea 254.
Wengi wasanii wengi mbona wa Tanzania,
Yaani wanakuwaga wanahisi kwamba huyu ni mbongo lakini anatokea Kenya.
na hiyo ni kwa sababu ya ukaribu wetu, unajua ukaribu.
Yeah, ukaribu pia swags.
So yeah, so nadhani Khaligraph kwenye challenge nimeaccept kwamba let's do challenges.
Okay.
Yeah, tuangalie Kenya sasa, tunaweza kusema okay, labda Kenya sasa hivi wamedevelop, kuna new schools, labda ni wakali zaidi, ndio maana ameongea hivyo.
Yeah.
So tuweke challenges tuone kitu gani kinaendelea.
Okay.
Lakini ukisema eti Tanzania hakuna swags, hakuna rappers, man, no. Hii amapiano hizi ni business.
Yeah.
Unaona, hizi ni business. Ndatoa mfano mdogo, amesema rappers wameanza kufanya amapiano. Let's back to US. Umeona?
Yeah.
Swae Lee alitangaza juzi, kama mwezi umepita, akasema I'm going to Nigeria to record amapiano.
Yeah. Yeah.
Hii amapiano haiwezi kunipita. Umeona? Kwa hiyo hii unaona ni biashara ambayo inafanya vizuri.
Yeah. Ni upepo, yeah.
Yeah, so kusema eti rapper ana shift kwenye aina fulani ya muziki, hawezi kustick there. He will still be, yeah.
Yeah, that's true.
So hip hop ni culture. Mimi naitwa Lee CK, tumeongea mengi, dondosha comment yako hapo chini. Nilikuwa na Zakwish.
Yes, sir, Zakwisha de la Cruz, lakini pia usisahau kusubscribe eh.
Yeah.
Mnatuambia hapo Khaligraph Jones tumkalishe na nani kutokea 255 hapa Bongo.
Yeah. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.